Ukuu wa Mwafrika. Tunamkumbuka mwenye mziki wake Whitney Elizabeth Houston. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwadagasia. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice kwa Instagram. Unanifollow kama Rich Voice Official. Cha ajabu mambo yanakuja na kupotea, yani things come and go. Ila kikubwa zaidi, wakati mwingine mtu aliyekamilisha jukumu lake hapo duniani hata akifa ni sawa na kusema amekwenda kupumzika. Kuna watu walifanya makubwa hapa duniani, lakini leo hawapo nasi. Waswahili wanasema kwamba kizuri huwa hakidumu hakika. Alianza kuimba kanisani na kwenye night clubs akiwa binti wa miaka 11, lakini hata alivyoenda sekondari pia aliendelea kuimba. Sauti yake dhahabu ikamfanya awe msanii mwanamke mweusi mwenye mafanikio zaidi nchini Marekani na duniani kwa ujumla wake. Akahudhuria birthday ya miaka 70 ya Mandela, akawa maarufu sana, akapiga hela akazitumia mpaka kwenye madawa. Sasa ni miaka 9 tangu Whitney Houston, mshindi wa tuzo 6 za Grammy, afariki, na pia ni miaka 8 tangu Nelson Mandela age dunia, ila ni miaka 31 tangu Nelson Mandela atoke gerezani. Wote hawa hawapo duniani hakika. Ni kweli mambo huja na kupotea. Martin Luther King Jr. alisema ya kwamba ukimya wa marafiki zetu, ukimya wa ndugu zetu unauma zaidi kuliko ukimya wa adui zetu. Anaitwa Whitney Elizabeth Houston. Alikuwa ni msanii mwenye sauti ya kipekee sana. Aliweka records kwenye jarida la Guinness kuwa mmoja wa wasanii bora kabisa muda wote ulimwenguni. Kama hiyo haitoshi, Whitney Elizabeth Houston alivunja rekodi ya mauzo kopi milioni 200 duniani kote. Katika ukuu wa Mwafrika tunamkumbuka sana Whitney Elizabeth Houston, sauti ya dhahabu. Sauti yake ilikuwa tamu kama sharubati. Alikuwa akiimba machozi yaliyowatoka watu katika mapaji yao ya uso. Hakika katika ukuu wa Mwafrika alikuwa bora sana. Huyu nguli wa sauti alizaliwa kama binadamu wengine mnamo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 1963 huko New York, New Jersey nchini Marekani. Akalelewa, akakua, akaishi, akaiburudisha dunia, baadaye akafa. Katika ukuu wa Mwafrika, Whitney Elizabeth Houston aliacha utajiri wa dola za Kimarekani milioni 20 ambazo zote akimwachia mwanaye Bobbi Kristina. Lakini hata hivyo, baadaye kidogo mwanaye na yeye akaaga dunia, ambapo mpaka leo taarifa zinasema huenda mchumba Bobbi Kristina, Nick Gordon, anahusika na kifo cha mtoto Whitney Elizabeth Houston ambaye aliaga dunia mwaka 2015. Wapo ambao walitaka kuwa kama Whitney Elizabeth Houston lakini hawakuwahi kuweza. Sauti yake akiimba ilikuwa na mvuto wa kipekee sana. Wanasema kuna watu wanazaliwa na wanapokufa inakuwa ngumu kuziba pengo husika. Itachukua miaka 100 tena kumpata mtu kama Whitney Elizabeth Houston. Vizazi vitakuja, vizazi vitaondoka, lakini sauti ya Whitney Houston itaendelea kubaki milele. Kuna watu walikuja kama Mariah Carey na Ariana Grande, walijaribu kuiga sauti yake lakini hawakuweza. Ndio maana tunasema kwamba huwezi kutembelea nyota ya mtu. Mwaka 1987 alitoa album iliyofahamika kama Whitney, na kama hiyo haitoshi, mwaka 1985 alitoa album iliyofahamika kama Whitney Houston. Ilifanya vizuri sana na aliliteka soko na kuuza sana. Huenda hiyo haitoshi, mnamo mwaka 2009 aliachia albamu iliyofahamika kama I Look to You. Hii pia ilifanya vizuri mno ulimwenguni. Kama hiyo haitoshi, mnamo mwaka 1998 alitoa albamu iliyofahamika kama My Love Is Your Love, na mwaka 2002 akaachia mkwaju mwingine iliyofahamika kama Just Whitney. Na kwa kuwa alikuwa yupo kwenye ubora wake, hakuchoka. Alikuja kuachia albamu iliyofahamika kama I Wish You Love.
Hii ilikuwa mwaka 2017 na nyingine nyingi sana. Katika ukuu wa Mwafrika, baada ya kupata mafanikio na pesa nyingi, alitumbukia kwenye madawa ya kulevya aina cocaine na akapoteza maisha mnamo tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2015 kwa kifo cha ghafla kilichofahamika kama coronary artery disease. Mwanamuziki Whitney Elizabeth Houston alikutwa ameaga dunia kwenye hoteli iliyofahamika kama Beverly Hills Hotel huko California. Alikufa kwa ugonjwa ambao ulisababishwa na matumizi makubwa ya cocaine na mishipa ikashindwa kufanya kazi vizuri na kupelekea baadhi ya viungo kushindwa kufanya kazi vizuri. Aliaga dunia akiwa ameacha mtoto mmoja anayefahamika kama Bobbi Kristina Brown. Katika ukuu wa Mwafrika, Whitney Elizabeth Houston aliacha utajiri wa dola za Kimarekani milioni 20 ambazo zote akimwachia mwanaye Bobbi Kristina. Lakini hata hivyo, baadaye kidogo mwanaye na yeye akaaga dunia, ambapo mpaka leo taarifa zinasema huenda mchumba Bobbi Kristina, Nick Gordon, anahusika na kifo cha mtoto Whitney Elizabeth Houston ambaye aliaga dunia mwaka 2015. Na kumbukizi ni kwamba aliaga dunia akiwa na miaka 48 pekee. Katika ukuu wa Mwafrika tunamtakia mapumziko mema. Mpaka na kufa alikuwa bado anashikilia records ya msanii bora muda wote nchini Marekani, na katika maisha yake alifanikiwa kutoa albamu 7 zilizomuingizia pesa nyingi sana na kumjenga katika maisha yake. Cha ajabu, mambo yanakuja na kupotea, yani things come and go. Ila kikubwa zaidi, wakati mwingine mtu aliyekamilisha jukumu lake hapo duniani hata akifa ni sawa na kusema amekwenda kupumzika. Kuna watu walifanya makubwa hapa duniani, lakini leo hawapo nasi. Waswahili wanasema kwamba kizuri huwa hakidumu hakika. Itaendelea.